Mjamzito, nikawa namwambia huyu mtoto wa kike, nataka kumwangalia kwa sababu si ni wa kike tu na nawazaga, kuangalia imani yake ikoje. Huyu wa kike anasema huyu ni wa kiume.
Amen.
Anaambia we unashinda na mimi, huyu atakuwa wa kike. Anasema ni wa kiume baba, we fanya unavyofanya, omba unavyofanya, lakini huyu wa kiume. Sasa nafikiri kuna ile hali ya kusimama mbele ya watu, ndio maana unaona naongea hivi. Amen. Ni furaha kwa mama. Inawezekana kuna wengine wanadhihakiwa, wanadharauliwa, wanasimangwa wakiwa na watoto wa kike. Unanielewa vizuri hapo? Kwa unaweza kumuona amesimama hivi usijue furaha yake kupata mtoto huyu.
Amen.
Kuna wengine wakishaona hivyo wapate watoto wa kike wanafikiri tatizo ni wao, sio waume zao. Ngoja niongee na watu wanaonitazama.
Amen.
Mtoto wa kike anapatikana kwa mwanaume. Mtoto wa kiume anapatikana kwa mwanaume. Mwanaume ana mbegu ngapi? Au kitu kwa kizungu au kibiolojia au kisayansi tunaita chromosome. Sijui Kiswahili ni nini? Daktari wangu angekuja angenielezea chromosome, sijui hata kinaitwaje. Chromosome. Zile kuna X. Sema X. Si mnajua XY? Sasa ile X, mama yeye mbegu yake ni ya kike tu, ana X. Wangapi mnasikia?
Amen.
Ngoja tutoe huo ujinga katika jamii.
Amina.
Kama mtu aone ana watoto wa kiume, sio mama, ni baba. Alafu nitakufundisha jinsi ya kupata sasa hivi. Haihitajiki maombi haya, ikishatoka hivi imeshatoka. Kwa hiyo wewe ni kazi yenu.
Amen.
Wote wasiokuwa na watoto wa kiume wanataka na kufundisha jinsi ya kwenda kufanya upate mtoto wa kiume. Kazi ni ya kwako. Kwa watoto wote lazima masikio yao kwa damu ya Yesu. Niendelee.
Amina.
Iko hivi na ndicho nilichomwambia. Iko hivi, X na Y mwanaume ndiye anayo. Mbegu za X na Y mwanaume ndiye anayo. X inasimamia mtoto wa kike. Mama yeye ana X tu. Sasa X ya mwanaume ikiingia kwenye X ya mwanamke, mtoto wa kike anapatikana. X ikiungana na X ya mama, X ya mwanaume ikiungana na X ya mama, mtoto wa kike ndiye atakayezaliwa. Imeeleweka? Y ya baba hii ikitokea ikaungana na X ya mama, mama na X tu, wanawaonea. Ngoja nikwambie jinsi mnavyopata watoto wa kike. Sasa mtoto wa kiume X ile ya mama, sawa, yenyewe ipo tu inasubiria ya baba. Ndio maana mtoto sio wa mama, mtoto wa nani? Sasa ile X ya baba ikikutana na X ya mama, mtoto wa kike. Y ile ya baba ikikutana na X ya mama, mama na X tu, Y ikakutana na X ya mama, mtoto wa kiume. Sasa sikiliza, kwa nini wa kike wa kike? Kama mtindo wenu wa kuzalisha watoto, wa kutotoa watoto ni mende, kifo cha mende. Y, unasikiliza vitu hapo? Y ni mvivu katika kukimbia. X ana mbio. X ya mwanamume ana mbio kukimbilia ile yai, ile yai ya mwanamke ni X. Sasa mbegu ya mwanaume ya X ina mbio kuliko Y. Maana yake mtoto wa kike ana mbio kwa baba hapa kwenda kwa mama kuliko mtoto wa kiume. Sasa kama kizazi kiko mbali, kuna mbegu milioni ni karibia bilioni 3. Sawa? Mnafahamu bilioni? Sasa mbegu zinazoenda ni karibia milioni 5. Milioni ngapi? Mnafahamu watu milioni 5 ni watu wengi sana. Sasa katika mbegu hizo kuna X na Y zinakimbilia ile X ya mama. Mnasikia vizuri hapo? Sasa wanapokimbilia vile Y, katikati za Y zile nyingi zile milioni zile, zinakuwaga milioni 2.5, Milioni 2.5. Marathon mbio hiyo. Woo! X. Wale wa X wanakuwaga na uvumilivu. Wanakufaga njiani lakini X hafi. Mbio hiyo X anafika. Mtoto wa kike huyo. Njia ya kupata mtoto wa kike ni mende. Kifo cha mende. Wote wameshanielewa. Unataka kupata mtoto wa kiume, kizazi kisogee. Kuna wanyama wakienda kujifunza kwao, kina mbwa, kina simba. Nimemaliza. Najua mtakaye kusikia haya. Nani ya muhimu, mtapigana sijui mwanamke watoto tu wa kike. Nenda kwenu wewe. Sasa wale mchepuko wale wanajuaga utaalamu. Wale sio kama nyinyi mliookoka mnajuaga mende. Wale wanajua kelele zote. Hii ni familia.
Amina.
Watu wengi wanateseka kwa mambo haya. Wanataka mtoto wa nini? Wa kiume. Anakuambia mtoto wa kiume. Sasa sijui mtoto wa kiume yeye ana nini kuliko mtoto wa kiume.